Ujumbe wa kutoka Rais wa China tumeupokea, lakini na mimi nimetuma ujumbe mwingine kule amfikishie Mheshimiwa Rais wa China.
习近平主席也曾经访问过坦桑尼亚，我也向他表达了我对他的衷心的问候。
Na mimi katika makubwa niliyomueleza ni kuhusu kuendelea kushirikiana katika nchi hizi mbili katika masuala ya kiuchumi.
我也曾经向习近平主席表达过，我们两国要继续加强经贸合作。
Nimemuomba watusaidie katika miradi mitatu mikubwa ambapo ni ujenzi wa hydroelectricity power kule Njombe, Lumakari pamoja na Luhuji, majina ya Kihehe. Lakini pia nimemuomba watujengee kilomita 148 kule Zanzibar za highway, na hili amelisema wanakwenda kulishughulikia na atalifikisha ujumbe kule.
我呢向习主席提出了在3个重要工程上，中方能够给予坦方支持，包括在鲁胡吉和鲁马卡里水电站的建设上，以及呢帮助桑给巴尔建设一条148公里的高速公路上，中方呢表示他们会积极的予以考虑。
Lakini pia nimemuomba wakatusamehe madeni yetu tuliyokuwa tumekopa. Moja ya deni ambalo tunadaiwa ni milioni 15.7 za deni tulilolibeba wakati tunajenga reli ya TAZARA, lakini kuna deni pia la nyumba za maaskari wetu ambao wamekuwa wapiganaji wazuri na wameshiriki katika misheni mbalimbali za kimataifa, ambalo nyumba zile linahusu karibu dola milioni 137 na tumeshalipa zaidi ya dola milioni 164. Lakini deni lingine ni la Urafiki, kiwanda cha Urafiki dola milioni 15. Haya nayo nimemuomba wakatufutie tu, kwa sababu nchi ya China ni rafiki yetu, lakini pia ni nchi tajiri.
我们也向中方提出了一些减债还债上面的要求，比如说，一共有1570万美元，我们希望能够减债，是涉及到坦赞铁路欠的一些债务，还有呢，像坦桑尼亚国防军住房的项目，双方友谊厂，我们都提出了希望能够减免债务。
Na Mheshimiwa Waziri amesema atalifikisha hili ombi China
王国伟说呢，他将会把有关的需求向习近平主席转达。
ili waangalie namna ya kuweza kutusamehe, na hasa katika masheria zao za concession huwa ni kazi kubwa kusamehe madeni, lakini wamesema watalifikisha kule.
但是呢，中方的朋友们告诉我们说，如果是优惠贷款的话，要减债，是有一些困难的，但是他们也会积极的去想一想，看怎么办。
Lakini nilimueleza urafiki wetu wakati ya China na Tanzania ni mkubwa sana, na ndiyo maana leo tumeshuhudia utiaji wa saini hapa wa gharama ya dola za Marekani milioni 1.32 ambao ni sawa na trilioni 3.026